Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kusalia papo hapo na vilevile kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Naibu Rais William Ruto amewakemea maafisa wa polisi, hali kadhalika wafanyikazi wa serikali anaosema wanatumika vibaya na wapinzani wake kujihusisha na siasa. Ruto ameongeza kwamba wanaomtaka waondoke Jubilee wanaota mchana, kwani alihusika pakubwa kuiunda serikali. Naye kiongozi wa ODM Raila Odinga amemshambulia Ruto kuhusiana na tuhuma za ufisadi, akimtaka kuelezea anakotoa mamilioni ambayo analimbikizia makundi mbalimbali nyumbani kwake, ilhali mshahara wake hauwezi kukimu kiu hicho.
Naibu wa Rais William Ruto ameshuka kwa kishindo jimbo la Kisii na kuelekeza mashambulizi yake kwa maafisa wa serikali anaodai wanatumika kumhujumu na pia kuwahangaisha wafuasi wake, polisi wakipokezwa msomo.
Askari waheshimiwe, askari afanye kazi ya askari, ama namna gani? Machief na provincial administration wafanye kazi yao. Kupiga risasi mahali wananchi wako, unapiga risasi ya kufanya kitu gani?
Hii ni baada ya ghasia kutanda eneo hilo awali, wafuasi wake walipokabiliana na kundi la vijana waliojaribu kuandaa maandamano kupinga ziara ya naibu wa rais.
Wale wanasiasa wanataka kushindana, wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja, wakutane na mimi.
Na kwa wale wanaomshinikiza kuondoka serikalini, Ruto alikuwa na jawabu kwao.
Nilitafuta kura ya Jubilee. Hebu nionyeshe kama mliniona nikitafuta kura ya Jubilee. Sasa hii mimi naambiwa nini saa hii? Ati mimi saa hizi sifai? Ah, watu wawache mchezo nani?
Katika jimbo la Taita Taveta, kiongozi wa ODM Raila Odinga alizidi kumlemea naibu wa rais William Ruto akidai ni sharti yatangaze anakotoa hela anazomimina kila uchao.
Mimi mtu wa Mungu anakuja amebeba magunia ya pesa. Sasa anapigiwa nini, makofi makofi. Sasa wimbo ile, alafu yeye ananuku Biblia ati Mathayo hii imesema hii, ati Luka sura hii fungu hii imesema hii na hii. Ameita vijana wamepewa ma wheelbarrow, wengine unapewa sijui mapikipiki. Hiyo pesa mbona haiko katika hazina ya serikali? Na umetoa hiyo pesa. Mtu mmoja mwezi mmoja unatoa shilingi milioni 100,000 na mshahara yako haifiki hata milioni 2. Hiyo pesa imepata wapi?
Odinga anadai huenda ni fedha zilizoporwa kwingineko.
Unaona yale miradi kama zile bwawa ya kujenga ya maji Arror na Kimwarer, wameiba karibu bilioni 20. Anasema haikuwa 20, ilikuwa ni bilioni 7 peke yake. Ati 7 peke yake. Bilioni 1 ni milioni 100,000, milioni 1,000. Sasa hiyo ni milioni 1,000 mara 7. Hiyo ni pesa kidogo? Hiyo ni pesa kidogo? Kwa hivyo hawa ni manafiki katika taifa yetu, ni maadui ya Wakenya.
Kinara wa ODM amekuwa Taita Taveta kwa ziara ya siku mbili. Duncan Khaemba, KTN News.